Mwanahasbilioni Kajala ameandika ujumbe maalum kwa wale ambao walikuwa wanamtukana kwa sababu tu aliachana na Harmonize, na ameandika ujumbe huu ambao pia ni kiashiria cha tabia zake na tabia za watu wengine. Huenda nawe pia mwana has_billion ikawa ni miongoni mwa viashiria vya tabia zako, kwa mjibu wa kile ambacho Kajala amekiandika. By the way, anaeleza tabia halisi ya binadamu pale ambapo anakuwa ameachana ama wamefanyiana mabaya. Natambua kuna mtu ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HB TV. Karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala ameposti Insta story ambayo ilikuwa inaelezea kwamba mara nyingi unapokuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu wako kwa kipindi kirefu ama kifupi, basi ni ngumu kuzifahamu tabia zake halisi. Lakini unapokuwa kwenye ulimwengu wa mapenzi hayo, yakatokea maugomvi kati yenu, kila mmoja huwa anaonyesha tabia zake halisi. Inapofikia hatua mkafikia hatua kuachana, ile pointi ya mwisho ndiyo pointi halisi ya maisha ya mtu husika. Kwa hiyo Kajala anaelezea na kuweka wazi tabia ya mwisho ya yeye ndo tabia yake. Tabia ya mwisho ambayo pia ilionyeshwa na kile ambacho alikuwa amekifanya Harmonize ndo tabia yake. Tabia pia mwana has_billion ambaye ilionyeshwa mwishoni kabisa ndo tabia yake. Na tabia mtu yoyote ambayo ilionyeshwa mwishoni ndo tabia ya mtu husika. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuipokea hii, ninalazimika pia kuisogeza kwa ajili yako iweze kuwa sehemu ya wale ambao wamezipokea update hizi. Endelea kuwa sehemu ya has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.